Masikitiko yangu makubwa ambayo nimeyapata, na hii inakwenda kushusha sasa, unajua thamani ya wasemaji. Huwezi kuwa na msemaji alafu timu inakwenda sehemu nyingine, msemaji unabaki sehemu nyingine. Hapana, hii viongozi wa timu wanagundua kwamba wewe msemaji ukitoa mdomo hamna shughuli nyingine unaweza kusaidia timu. Hauwezi kupiga picha, hauwezi kuedit, hauwezi hata kuandika caption. Wewe umejaliwa tu kuropoka ropoka. Sasa ikitokea safari ya mbali ambako watu wanasafiri kwa dola, matumizi yanapungua. Unaona kuna wasemaji wengine timu ziko nje ya nchi, wao tunazurura nao tu Mbagala huku. Sasa hii kitu inashusha thamani. Na niwaambie wasemaji wengine, jifunzeni angalau hata kupiga picha, jifunzeni kuedit, ili hawa watoto wadogo hawa wanatuambia, hawa watoto wanatuambia kwamba sisi tumesafiri kwa sababu tunaweza kupiga picha, tunaweza kuedit. Angekuja angefanya shughuli gani huku? Kwa hiyo sasa hii kitu tuizungumze kwa userious ili wasemaji wa improve viwango vyao, kwamba ukitokea hatua ya kusafiri basi usafiri kwa sababu una kazi utakwenda kufanya. Hasa kwa mfano Misri hakuna press conference, hakuna waandishi kule, hayuko Wayoma, hayuko nani, utafanya kazi gani kule? Inabidi upige picha. Sasa picha huwezi kupiga, huwezi kuedit, huwezi kufanya chochote, caption tu huwezi kuandika, watu wanakuacha kama watu wameachwa. Mimi nipo engo zote, mimi naweza kufanya kila kitu. Ndugu zangu, mimi nikifuatilia vizuri historia yangu, nimeanzia printing media ambako nilikuwa nafanya kwenye magazeti. Mwandishi ambaye ametoka kwenye magazeti akaja huku kwenye redio na TV, huyo mwandishi kwa sisi ambao tupo ndani ya tasnia, huyo mwandishi amekamilika, kwa sababu huko anatengenezwa mtu ambaye amekamilika zaidi. Kwa hiyo ukiona mtu mjanja katokea kwa sababu tu ana mdomo, ndo madhara yake kazini ndo kama hivi. Timu inasafiri, unaambiwa wewe unaweza kufanya nini? Picha siwezi, video siwezi, nini? Haya, kule kina Ayoma wapo, Almasi wapo.